Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri ya kisasa kabisa yenye mvuto wa aina yake, lakini yenye kutumia gharama nafuu zaidi katika ujenzi. Sasa hapa naomba nikukumbushe tu jambo ambalo ni la msingi sana, pengine nisingeweza kuendelea kama isingekuwa wao. Hapa nawazungumzia Dalali Mpanda. Wao ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kabisa katika mkoa wa Katavi. Kwa hiyo kama wewe ni mkazi wa mkoa huo, mkoa wa Katavi au mikoa ya jirani kwa maana ya Sumbawanga, Tabora, Kigoma na maeneo yote jirani na mkoa huo, na unahitaji kumiliki kiwanja katika maeneo hayo, unaweza ukawacheki Dalali Mpanda. Wanapatikana mitandao yote ya kijamii, wewe unaweza ukawatafuta huko. Ukisearch neno Dalali Mpanda basi utawapata na unaweza kupata namba zao huko, ukaweza kuwasiliana nao ili waweze kukufanyia utaratibu uweze kupata kiwanja ambacho kinakuwa kimepimwa na kiko katika plan ili uweze kujenga nyumba yako na ipendezeshe na mtaa pia. Mimi naitwa Revocatus James na hii ni Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri kabisa ya kisasa yenye jumla ya vyumba viwili. Chumba kimoja ni self, chumba kingine ni single, lakini kuna sebule pamoja na jiko ikiwa na porch au veranda mbili. Kwa hiyo kaa karibu nami ili uweze kutazama video zote hizi na uweze kupata maelezo ya kina kuhusiana na ramani hii, ni kipi kimewekwa wapi, kwa sababu gani. Basi nikuombe tu uendelee kuwa nasi, lakini pia nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuzifanya kila siku, kwa sababu unapokuwa umesubscribe unatupa nguvu ya sisi kuweza kukupa makala nyingi zaidi, kwa sababu tunaamini kwamba tunachokiandaa basi na wewe kinakuwa kinakugusa kwa namna moja au nyingine. Ili kuweza kuonesha kwamba una appreciate au unapendezwa na kile ambacho sisi tunakifanya, basi tunatakiwa uendelee kutupa moyo, kusubscribe katika channel yetu za YouTube, lakini pia kutufollow mitandao yote mbalimbali ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda ili sasa kazi iweze kufanyika kwa namna ambayo wewe na mimi pia tutakuwa tunafurahishwa. Ramani yetu hii ni contemporary, kwa maana ya kwamba ni nyumba ambayo bati lake halionekani kwa mbele, pamoja na kwamba ni bati ambalo linamwaga maji moja kwa moja chini bila kuwa na gata au yale mabomba ya kushushia maji, ila ni nyumba ambayo bati lake halionekani kwa mtu ambaye atatizama nyumba hii kwa mbele au kwenye uso wa nyumba hii. Nyumba yetu ina, kama nilivyoweza kukuambia, jumla ya veranda ni mbili, kwa maana tuna veranda ya mbele na veranda ya upande wa jikoni, pamoja na kwamba zote ziko upande wa mbele, lakini moja ni ya upande wa jikoni na moja ni ya upande wa mbele ya nyumba, kwa maana upande wa sebuleni. Hapa tunazungumzia kwamba sebule tumeweza kuitengeneza kuhakikisha kwamba ni chumba kimoja ambacho kitakuwa na nafasi ya kutosha kuhakikisha kwamba kinaweza kutumika pia kama dining, lakini inaweza kutumia kama sebule. Hii ni sehemu ambayo tumekuwa tukitumia katika tamaduni zetu. Tumekuwa tukiona katika kila nyumba nyingi wamekuwa wakitumia sebule hiyo, lakini pia wakitumia hiyo kama dining. Lengo la kuweka chumba hichi kama sebule lakini kama dining, kuhakikisha kwamba jengo hili litatumia gharama nafuu au gharama ndogo kulijenga na kulikamilisha kabisa, mtu aweze kuhamia, aweze kuishi katika nyumba hii. Na malengo yetu ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba kila mtu anamiliki nyumba yake, hata kama wewe unakuwa una kiwango kidogo cha pesa, basi unaweza kutengeneza nyumba nzuri na yenye kuvutia kwa kiwango hicho hicho cha pesa ulichonacho. Sio lazima ukae uweze kuwaza kwamba nataka nipate nyumba yenye vyumba vinne, iwe na dining room, iwe na jiko, iwe na store, hali ya kuwa uwezo wako bado ni mdogo. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwa namna ambavyo wewe unaweza sasa hivi, ili baadaye panapo majaliwa unaweza ukatengeneza kile ambacho sasa wewe ulikuwa unakiwaza au ulikuwa unakiota kila siku. Kumbuka kwamba unaweza ukasema kwamba nisubirie, pengine nikipata pesa zaidi nianze kujenga, lakini huwezi jua, hakuna anayejua kesho yake. Unaweza ukakuta kumbe sasa ndio una pesa, pamoja kwamba una kiwango kidogo cha pesa, kumbe ndio leo ndio umefanikiwa kushika hela. Hapa baadaye unaweza usiwe na pesa, baadaye ukawa ni mtu wa kujutia kwamba ningeweza kufanya hivi, ningeweza kufanya hivi. Kwa hiyo mimi nakukumbusha au ninakuamsha sasa, unaweza kufanya leo na mambo mengine yakawa vizuri kabisa. Sebule yetu inatumika kama dining, lakini pia inatumika kama sebule. Lakini pia ukiangalia nafasi ambayo tumeweza kuizingatia kuiweka katika sebule yetu, nafasi inatosha kabisa, nafasi ni kubwa, ni kubwa kweli kweli. Na ukiangalia hapa kwa vitu ambavyo vinastahili kukaa sebuleni, basi kila kitu kimewekewa nafasi yake katika sebule yetu hiyo hapo. Naomba usiondoke kwa sababu nakuja kukupa maelezo ya kila chumba kilichowekwa katika ramani yetu hii. Lakini pia hizi ni picha ambazo zinaonyesha jengo letu kwa muonekano wa picha au muonekano wa 3D. Nikukumbushe tu unaweza kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Huko kote tunaweka ramani. Sisi kazi yetu ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata ramani nzuri na ya kisasa kabisa kujenga katika kiwanja chako ambacho wewe unakuwa umekimiliki kihalali kabisa. Na kama hauna kiwanja na wewe ni mkazi wa Katavi, basi unaweza ukawacheki Dalali Mpanda. Wao wanahusika na uuzaji wa viwanja vilivyopimwa kabisa katika mkoa huo wa Katavi, kwa maana kwamba kiwanja kinachotoka mikononi mwa Dalali Mpanda ni kiwanja kisicho na makando kando. Napokuwa nasema kwamba kiwanja kisicho na makando kando, nafikiri utakuwa unanielewa, kwa sababu watu wengi sana wameingia kwenye matatizo baada ya kununua kiwanja kina mgogoro, kiwanja hichi kiliuzwa mara mbili mara tatu. Sasa ili kuepusha upurukushani au matatizo kama hayo na kukufanya wewe uweze kupata muda wa kufanya mambo mengine, kwa maana kutafuta pesa na kuweza kutafuta kiwango cha pesa cha kuweza kufanya ujenzi, unatakiwa kuhakikisha kwamba unaepuka baadhi ya migogoro, hasa kwenye migogoro ya kiwanja. Watafuta Dalali Mpanda kama unaishi katika mkoa huo wa Katavi, basi wataweza kushughulikia swala hilo kwa ufasaha zaidi na ufanisi mkubwa sana. Hasa hapa naomba nihamie kwenye jiko. Jiko letu nalo pia limepewa nafasi kubwa ya kutosha, lakini pia lina passage au njia ya mtu kuweza kutoka sebuleni akapita jikoni na akatokea upande wa nje ya nyumba yetu hii. Sasa hapa upande wa jikoni napo kuna mada kidogo au kuna kitu cha kuelezea. Tumeweka jiko lisilokuwa na store, kwanza kabisa kuhakikisha kwamba jengo haliwi kubwa, lakini pia kupunguza gharama ya jengo, ila pia kutokana na namna ambavyo sasa hivi ulimwengu umebadilika, hatuna majiko makubwa sana ambayo yalikuwa yakitumika katika nyumba zetu. Tumekuwa tukiona kunakuwa na meza ambayo inakuwa na drawer za kutosha tu, kwa hiyo una uwezo wa kupikia juu ya meza, lakini pia chini ya meza ukaweka baadhi ya vitu vya vyakula na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kukaa katika jiko. Kwa hiyo hilo pia nimekuwa ni miongoni mwa sababu ambayo imetufanya sisi tuweze kutengeneza jiko ambalo tutalipa nafasi kubwa ya kutosha tu kiasi kwamba mtu anaishi katika nyumba hii basi ana uwezo wa kuweka meza yake hapo na ikiwa na drawer kwa ajili ya kuhifadhi vyakula, kwa maana kwamba hapo tunakuwa tumefanya mbili kwa moja. Inakuwa ni jiko lakini pia inakuwa ni store kutokana na baadhi ya vitu ambavyo utakavyovitumia kuhifadhi vitu vyako kama meza ile ambayo ina kabati, lakini pia kunakuwa kuna masinki kwa ajili ya kuosha vyombo kama mtu huyo atakuwa ana uhitaji wa hivyo vitu, kwa sababu habari za sinki la kuoshea vyombo sio lazima kwamba liwepo kwenye nyumba, kwa sababu hata kama nyumba haina sinki la kuoshea vyombo bado vyombo utaosha tu. Kwa hiyo hii nayo ni inaweza ikawa sehemu ya nyumba, lakini pia sio lazima kwa wale ambao watakuwa hawana uwezo wa kuweka kitu hicho. Unaweza ukawa unawaza, mbona kama amesema sinki la kunawia mimi sina uwezo basi siwezi kujenga. Hapana, una uwezo wa kujenga kwa sababu sinki la kunawia sio la lazima sana katika nyumba yako, ila kama utakuwa na uwezo wa kuliweka basi nafasi yake imewekwa na imezingatiwa kabisa katika ramani yetu hii. Hapa nimeweza kukuelezea sehemu mbili muhimu, kwa maana kwamba sebule, lakini pia jikoni. Veranda ya upande wa jikoni nayo ni ndogo, sio kubwa sana kama ya veranda ya upande wa mbele, kwa sababu upande wa mbele ndio inakuwa na population kubwa au mwingiliano wa watu mkubwa zaidi kwa watu ambao watakuwa wakiingia sebuleni na kutoka, lakini wanaotoka vyumbani kutoka nje na wanaoingia kwenda vyumbani. Sasa hapa naomba tuende kwenye bedroom zetu. Sasa kabla sijaenda kwenye bedroom zetu, naomba nikuoneshe picha ya jengo hili, sehemu ya picha za jengo hili. Hizi picha zinaonesha jengo lote kuanzia chini kuzunguka kote, muonekano wa juu mpaka muonekano wa juu. Utakuja nikuoneshe bati letu limekaa vipi. Kwa hiyo nikukumbushe tu usikae mbali nami, lakini pia wafollow Dalali Mpanda kwa viwanja bora na vilivyopimwa kabisa visivyo na migogoro kwa mkoa wa Katavi. Lakini pia unaweza kutufollow sisi, tunatumia Makazi Mpanda, mitandao yote ya kijamii tunapatikana. Kwa hiyo ni wewe tu unatakiwa kuhakikisha kwamba unakuwa karibu nasi ili uweze kupata vitu ambavyo ni vizuri na vitu ambavyo vinakufaa wewe kwa ujenzi wako, lakini pia kwa maisha yako ya baadaye, kwa sababu unaweza ukajikuta unatengeneza ramani, mfundi anakutengenezea ramani au unaambia bwana nijengee nyumba ya namna fulani, baadaye unajikuta kwamba kilichojengwa sio kile ambacho wewe unahitaji. Unajikuta umeingia mgogoro na fundi, lakini kama ungekuwa makini mapema sana ungetutafuta na tukakupatia ramani ambayo itakuwa ni nzuri, itakayokufaa, itakayohakikisha kwamba kila kitu kitakuwa kiko katika mpangilio wake. Sasa tukiingia kwenye bedrooms sasa tunaanza na single bedroom ambayo ni chumba ambacho kinaweza ikawa ni cha watoto au hata cha wageni kwa wale ambao familia zao ni ndogo. Hichi chumba kimeweza kuwekewa nafasi ya kutosha, nafasi ni kubwa kiasi kwamba unaweza kuweka kitanda chako humo cha 6 kwa 6, ukaweka na makabati ya nguo na bado nafasi ikabakia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtu anaweza akatoka akapita akamove bila kujigonga gonga kwenye kitanda wala kwenye kabati la nguo. Hii sio bahati mbaya, ila ni makusudi kuhakikisha kwamba hata kama nyumba itakuwa ni ndogo, lakini pia watu wanaoishi humo wasiweze kubanwabanwa sana, waweze kuwa na uhuru wa kuweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa hapa naomba nikuelekeze kitu kimoja. Katika single bedroom hii tumeweza kuidesign na kuhakikisha kwamba inakuwa karibu sana na choo, kwa madhumuni ya kwamba mtu huyu ambaye anaishi katika chumba hichi hayuko karibu na choo hiki. Kwa hiyo kama hayuko karibu na choo, kwa hiyo anatakiwa kuwa na choo ambacho ni cha public, lakini kiko eneo la karibu na chumba chake, kuhakikisha kwamba huduma anaweza akaipata muda wowote na kwa haraka zaidi. Vile vile katika upande wa self bedroom, chumba chetu ni self kwa sababu ni chumba chenye choo ndani.
Tungeweza kukiita master bedroom, lakini hakina sifa za master kutokana na kwamba hakina dressing room. Ni chumba tu ambacho kina nafasi ya kutosha kiasi kwamba unaweza kuweka kitanda chako, makabati ya nguo na nafasi ikabakia, lakini pia ni chumba chenye choo ndani yake. Kumbuka hichi ni chumba chenye choo ndani yake. Tofauti ya master bedroom na self bedroom ni kwamba master bedroom inakuwa ni kubwa ikiwa na kitu cha ziada tofauti na choo cha ndani, kwa maana kwamba unaweza ukawa na dressing room, ikawa na sehemu ya kupumzikia kama sitting room, yani kuna kuwa na vitu vingine vya ziada ndani ya chumba tofauti na sehemu ya kulala pamoja na choo. Lakini chumba chenye choo ndani yake chenyewe kinakuwa termed kama self bedroom peke yake. Jengo letu hili lina upana wa mita 10.4 na urefu wa mita 7.9. Kwa hiyo hapa unaweza kuona ni namna gani ambapo jengo letu hili ni dogo na la kisasa kabisa lenye mvuto wa aina yake, likiwa na kila kitu ambacho kinahitajika katika ramani yetu. Ramani hii unaweza kutumia kwa biashara, lakini pia unaweza kutumia kama mtu unaanza maisha, basi ramani inakufaa kabisa. Kama ni kwa biashara, ramani hii inajitosheleza na ina kila kitu ambacho mpangaji atakuwa anakihitaji. Lakini pia kama ni kwa kuanzia maisha, basi ramani hii ina kila kitu kwa ajili yako. Kwanza itakufanya uweze kujenga ramani hii kwa gharama nafuu, lakini pili ni ramani ambayo ina kila kitu ambacho wewe utakuwa ukikihitaji katika ramani yako hii au jengo hili hapa. Sasa hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo sikuweza kuvielezea hapo mwanzo. Kwanza kuna passage kama nilivyoweza kuelezea hapo awali. Hii passage ina maana tofauti tofauti, sio kwamba tu partition ya kwamba mtu afanye iwe mgawanyiko wa yeye kuweza kuingia katika vyumba, lakini pia usalama, kwa maana kwamba mtu aliko sebuleni hawezi kujua mpangilio wa vyumba umekaa vipi na choo kipo wapi au kipi kiko wapi, kipi kimeelekea upande upi. Kwa hiyo nikukumbushe tu, unaweza kutufollow mitandao yote ya kijamii, lakini pia tunapatikana Instagram, Twitter, TikTok, Biscuits. Lakini pia unaweza kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuzifanya kila siku. Hapa najaribu kuonesha picha zinazoonyesha kila kona ya jengo hili kuanzia tulipoanza pale awali na hapa sasa tunaendelea kukuonyesha ni nini ambacho sisi tunakuwa tumekitengeneza. Nikukumbushe tu kwamba kiwanja hichi au nyumba hii unaweza kujenga katika kiwanja chenye upana wa mita 15 na urefu wa mita 15. Kwa maana kiwanja cha upana wa mita 15 na urefu wa mita 15 sio kwamba jengo litajaa kote, ila tu jengo litakaa likiwa na uhuru, na mtu anayeishi ndani ya jengo hili basi atakuwa na uhuru wa kuweza kutumia eneo lingine ambalo litabakia nje na lile lililojengeka. Kwa sababu katika kiwanja sio eneo lote linatakiwa liwe limejengwa. Unatakiwa kujenga eneo baadhi, basi kuna shughuli zingine ambazo zifanyike nje kama kuosha vyombo. Sawa, kuna shughuli zingine mtu anaweza kukaa hapo watoto wacheze nje, kwa sababu hata sheria pia za mipango miji haziruhusu mtu aweze kujenga nyumba ijae katika kiwanja chake, kwa sababu anajua kuna watoto na kuna mambo mengine ambayo yanatakiwa kufanyika nje ya jengo lako. Kwa hiyo nikukumbushe tu, unaweza kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Lakini pia YouTube ni muhimu sana, subscribe huko uweze kufikiwa na video nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku huko. Tunaweka video tofauti tofauti, unaweza ukafollow huko au ukasubscribe huko ukapata ambazo video zinakuwa zina picha za majengo, maelezo na taarifa za ndani kabisa, taarifa zote zinazohusiana na ramani hiyo. Namba yetu ya simu ni 0758260690. Mitandao yote ya kijamii kama ambavyo inaonekana hapo chini tunapatikana. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kwa ushauri. Ushauri ni bure kabisa. Masuala yote yanayohusiana na ujenzi, lakini pia masuala ya ardhi tunakupa ushauri. Lakini pia kama utakuwa umehitaji ramani au umeipenda, unaweza kwa screenshot ukatutumia WhatsApp kwenye namba hiyo hiyo kama ambavyo unaiona hapo, na sisi tukakupa taarifa kwa namna ambavyo sisi tutakuwa tunafahamu kuhusiana na ramani hiyo. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.